Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, katika ligi kuu Tanzania Bara leo kumefanyika michezo sita ambapo Kagera Sugar ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Singida United, magoli yakifungwa naye Kelvin Sabato kunako dakika 26 mchezo, dakika 88 na dakika 90, wakati Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Coastal Union, magoli yakifungwa naye Gerson Fraga. Namungo FC wameweza kuwabamiza Mbao FC goli 3-0, wakati Ndanda hao wametoka kuwafunga Alliance goli 1-0, goli likifungwa naye Vitalis Mayanga kunako dakika 27 ya michezo. Biashara United wameweza kutoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mwadui FC, wakati Ruvu Shooting wameweza kumpapasa mtu goli 3-1. Mara baada ya mechi hizo kukamilika, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara unasimama hivi ambapo Simba wanakuwa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 47 wakiwa wamecheza michezo 18 na kujikusanyia goli 31, wakati Azam FC wanashika nafasi ya pili michezo 17 goli 14 pointi 36, wakati Namungo FC mara baada ya ushindi wa leo wa goli 3-0 wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa na goli 5 huku wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 31. Kagera Sugar wanashika nafasi ya nne michezo wakiwa wamecheza 18 huku wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 30 wakiwa na magoli 8, wakati Coastal Union kutokea pale Tanga wanashika nafasi ya tano wakiwa na pointi 30 huku wakiwa wameshacheza michezo 18. Yanga nafasi ya sita michezo 15 pointi 28, wakati Polisi Tanzania wanashika nafasi ya saba wakiwa wamecheza jumla ya michezo 17 na kujikusanyia alama 27. JKT Tanzania wanashika nafasi ya nane wakiwa na pointi 26 kwa wamecheza michezo 17, wakati Lipuli FC hao wanashika nafasi ya tisa michezo 18 pointi 25. Mtibwa Sugar nafasi ya 10 michezo 17 akiwa amejikusanyia jumla pointi 23, wakati Ruvu Shooting wanashika nafasi ya 11 katika msimamo wa jedwali wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 23, michezo wamecheza ni 18. Tanzania Prisons wanashika nafasi ya 12 pointi 21 michezo 17. Biashara United nafasi ya 13 wakiwa wamecheza michezo 18 huku wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 21. Alliance wakiwa wanashika kwa nafasi ya 14 wakiwa wamecheza michezo 18 wamejikusanyia jumla pointi 20, wakati Mbao FC wanashika nafasi ya 15 akiwa wamejikusanyia jumla pointi 18 na wakiwa wamecheza michezo 18. Mwadui FC wako nafasi ya 16 wakiwa wamecheza michezo 17 na kujikusanyia jumla pointi 17, wakati KMC wanashika nafasi ya 17 wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 17. Mbeya City nafasi ya 18 michezo 17 na kujikusanyia jumla ya pointi 13, wakati Ndanda FC wanashika nafasi ya 19 wakiwa na pointi 12 kwa kuwa wamejikusanyia jumla ya wakiwa wanashika nafasi ya 19 wanajikusanyia jumla pointi 12 wakiwa wanashika nafasi ya 19 pale wakiwa wamecheza michezo 18 huku wakiwa wanadaiwa jumla ya magoli 10, wakati Singida United wanaburuta mkia pale nafasi ya mwisho kabisa wakiwa wamecheza michezo 18 ya kujikusanyia jumla ya pointi 10 huku wakiwa wanadaiwa magoli 18. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo, ambapo kesho klabu ya Yanga inashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa nikuombe tu mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo uweze kuniambia unaonaje mwelekeo wa msimamo huu, pia uniipi nafasi yako kwa timu tatu za pale juu. So cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami beki wako naoza wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi tu nikwambie bye bye.